Haya jama, haya jama, unaambiwa kwamba mapenzi siku zote hayashauriki na usije ukamshauri mtu kuhusiana na masuala ya mahusiano, ndoa ama uchumba. Yaani usije ukathubutu kabisa kumshauri mtu kwenye hivyo vitu, yani utakuja tu kuonekana mnafiki mwisho wa siku. Miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma tulishuhudia Chanuo ambaye alikuwa ni mke halali kabisa wa Madebe Lidai akiwa analia katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba anapitia wakati mgumu sana katika ndoa yake na ameamua kumove on na ataendelea na maisha yake. Maneno yakawa ni mengi, lakini the end of the day tukaona Madebe alifanya interview, lakini baadhi ya watu walimdhihaki Madebe, kwa nini amezungumza maneno kama yale, sio vizuri, yeye ni mtoto wa kiume. Mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Madebe Lidai ameamua kutupostia video clip ambayo inamuonesha yeye akiwa na huyo Chanuo ambaye alikuwa ndo mke wake, na tunafahamu kwamba Chanuo alitujuza kwamba ameolewa tena, umeona eh? Sasa Madebe bwana amekutana na Chanuo na akawa tu ana rekodi, yani akawa wana snap, yani anatoa onyesho kwamba jamani, mmemuona mke wangu eh? Na akawa anamuuliza Chanuo, vipi nikitaka kukuoa tena utaridhia? Na Chanuo akamwambia kwamba usijali, lolote linaweza likatokea. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hayo ndo aliyozungumza bwana Madebe Lidai. Sasa hebu itazame hii video clip, alafu mimi nitarudi baadaye tumpigie Madebe simu atujuze kuhusiana na hii clip hii hapa.
Ai, Frigisi lolote. Frigisi.
Sina cha kusema mimi.
Jamani, mmemuona mke wangu? Eh? Mwambie kama nataka nije kuoa. Sema ukweli vizuri. Jamani, mmemuona mke wangu hasa anaona gere? Jamani, mmemuona mke wangu anachokisema? Anafikiria.
Lolote linaweza kutokea.
Waambie hao wauda, wadau.
Sasa hiyo ndo clip yenyewe ambayo Madebe aliweza kutupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram akituonesha yuko na aliyekuwa mke wake, na mtafaruku unaonekana kwamba umemalizika mpaka Chanuo anaamua kufurahi kiasi hiki, anaamua kulala katika kifua ambacho alishakilalia hapo miaka kadhaa ya huko nyuma. Sasa kama wanataka kupasha viporo sawa, hatuelewi, lakini mimi nimeamua kumpigia mhusika mwenyewe bwana Madebe Lidai, yeye ana lipi la kutuambia. Madebe huyo hapo kwenye line.
Halo.
Kaka Madebe,
Eh.
habari yako bwana?
Safi.
Bwana, mimi ni Vida hapa natokea Bona TV kaka.
Unasemaje?
Ah, safi bwana. Kuna jambo nimeliona hapa nikasema ngoja nimpigie kaka yangu nimuulize. Kweli? Halo? Halo? Madebe? Madebe? Bana, Madebe ameamua kukata simu. Ngoja nijaribu kumpigia tena, kama atapokea na atatupa ushirikiano katika hili. Je, ni kweli amerudiana na aliyekuwa mke wake Bibie Chanuo ama ni kiki tu ameamua kutengeneza, au alikutana sehemu Madebe akaamua kujibebisha kwa namna moja ama nyingine? Ngoja nimpigie ndugu yangu nione je atatupa ushirikiano.
Asante kwa kutumia Vodacom. Namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable.
Mama Madebe na simu ameamua kuzima. Madebe na simu ameamua kuzima, lakini kwa taarifa ambazo ameweza kutujuza yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, tuliona ameposti clip kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story akiwa na Chanuo na akisema kwamba mmemuona mke wangu, na yeye mwenyewe aliongea akasema kwamba anataka kumuoa tena. Je, Chanuo ataridhia? Na Chanuo akajibu kwamba kama ulivyomsikia Chanuo alivyojibu, akamwambia kwamba lolote linaweza likatokea. Sasa najaribu kumtafuta Chanuo, naye pia kwenye simu amekuwa hapatikani, lakini Madebe tuliweza kumpata, lakini the end of the day baada ya kumuuliza kile ambacho tulichotaka kumuuliza ameweza kukimbia kwenye line na ametukatia simu na ameamua kuizima kabisa. Comment yako ni ipi? Wewe unahisi ama unafikiri ni kwa nini Madebe ameamua kukata simu na ameamua kuzima kabisa?
Haya bana, yajayo yanafurahisha, tuendelee kuenjoy kupitia BONA kokote ulipo. Kama uko nyumbani, upo zako kwenye daladala, unarudi nyumbani, endelea kuenjoy, lakini angalia wazee wa vishandu wale wazee wa bodaboda wasije wakaipita na simu yako. Lakini kama uko zako ofisini unaendelea kuilijenga taifa, basi endelea kuenjoy kupitia BONA. I'm God the name, niita Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyema zaidi. Kesho pia ni siku, nikutakia siku njema. Good day.